Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo wao wa pili wakiwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji FC wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0, wakiwa wamekaribishwa na Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Jamhuri. Bao 1-0 limehusika na Simba wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo. Bao la kwake Jean Charles Ahoua kwa mkwaju wa penalty baada ya kufanyiwa madhambi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, na ndipo ambapo Simba waliweza kunufaika mara baada ya kuwepo kwa tafu game muda mrefu zaidi, waliweza kunufaika na huo mchezo na Jean Charles Ahoua akazamisha kambani, mambo yakawa vizuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao hadi sasa hivi wamecheza michezo minne ya ligi kuu soka Tanzania bara, na katika michezo yote hiyo minne wamefanikiwa kuondoka na alama zote muhimu, alama 12 kibindoni kwa upande wa Simba, lakini magoli ambayo wameweza kuyafunga katika michezo hiyo minne ni magoli 10 hadi hivi sasa. Magoli ambao walifunga bao moja leo wameweza kufunga, walifunga bao dhidi ya Azam FC ambao walimtandika Azam FC mabao mawili kwa sifuri. Azamu ambaye alipeleka mchezo katika uwanja huko visiwani Zanzibar. Mambo yamekuwa mazuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba ambao taratibu wanaendelea kujikusanyia alama tatu muhimu katika kila mchezo ambao wanaweza kukutana nayo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanalitetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu ya kwamba bado kikosi cha Simba kinaendelea kutengenezwa na kuimarishwa kila siku inapoitwa leo, hivyo mambo yako vizuri. Simba wamefanikiwa kuondoka na alama tatu muhimu kunako mchezo. Umeutazama mchezo, tuambie tathmini yako dakika 90 ambavyo umeweza kuzitazama, ugumu wa mchezo ulikuwa wapi, utatujuza, lakini kipi hasa kimefanya mchezo umalizike 1-0 kwa tathmini yako. Tunajua wewe ni shabiki, lakini pia wewe ni mchambuzi kwa namna ambavyo unautazama mchezo, tujuze. Na kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.